Ndiye kocha mkuu wa timu ya majeshi ya 3 on 3 ilienda kushiriki mashindano Ujerumani. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kutuweza kufika salama na kurudi salama. Mashindano yalikuwa magumu sana. Na timu yetu ndio ilikuwa mara ya kwanza kushiriki mashindano, na huu mchezo Tanzania bado haujawa mzuri au kutangazwa rasmi, lakini tumeweza kupambana na tuweza kushika nafasi ya 4 kati ya timu nchi 16 ambazo zishiriki timu 23. Ushindi kwa yangu kwa kweli ni wa kujivunia. Kwanza tumepeleka timu kwa mara ya kwanza vile vile, kwa sababu na vile vile nimeweza kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya ufundi wa mashindano haya ya dunia. Kwa ninaporudi hapa nchini nitahakikisha huu mchezo tunauanzisha na tunaweza kushiriki mashindano mengi ili kupata uzoefu, hata tutakaporudi tena kwenye mashindano yale tusionekane wageni katika mashindano, katika mchezo huu. Kwanza mchezo huu unapofika kwenye mashindano huruhusiwi kufundisha. Wewe kazi yako ukishafundisha kwenye mazoezi unakaa jukwani kama mshabiki. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kuelekeza wachezaji, sababu wachezaji washazoea kuelekezwa muda wote, lakini katika mashindano haya unakuwa wachezaji peke yao, kwa wanajicontrol peke yao. Kwa hiyo ni ugumu mmoja wapo nilipata katika, lakini tutakapozoea mashindano mbalimbali tutakuwa tunaweza kuwafundisha mbinu na ujanja zaidi kucheza wakiwa peke yao. Kwanza ugumu, tumekutana na timu au nchi wazoefu wa mashindano, kwa sababu wenzetu walikuwa wanacheza mashindano kila mwaka. Ugumu uliopo kwanza mechi ya kwanza tulipocheza, kadri tunavyozidi kuwa tunacheza tulikuwa tunazidi kupata experience na jinsi wenzetu wanavyocheza, jinsi wanavyo, kwa sababu mchezo unahitaji quickness, uharaka pamoja na accurate, kwa hiyo na nguvu kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaona wenzetu wanatumia nguvu tunashangaa, lakini baadaye tukakopa na wenzetu ndio tukapambana nao, na bahati nzuri tuweza kumfunga mwenyeji Ujerumani. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia kwa kweli. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Kwanza ufundishaji na way team inavyo perform, na way nilikuwa naangalia wenzetu na vile nilikuwa naongea nao wenzetu mnafanyaje perform katika mashindano, kwa sababu mashindano hili ni tofauti na yale la 5 kwa 5. Ni jinsi ya kutrain na jinsi ya kuperform. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi kupitia kwa makocha ambao wana uwezo juu zaidi yangu.
Umetoa pia MVP.
Kwanza nimetoa MVP, pili tumeweza kuchaguliwa kuingia kwenye kamati ya ufundi ya mashindano haya ya dunia. Tatu, timu yetu imeweza kuwa na timu ya nidhamu na fair play katika mashindano haya.
Kasui, ni mkuu wa msafara, lakini vile vile ni team manager wa timu ya jeshi, lakini ni timu ya taifa ya Tanzania kwa uwakilishi wa taasisi ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, ambapo tulisafiri mnamo tarehe 3 kuelekea nchini Ujerumani kwa ajili ya mashindano ya kwanza ya majeshi ya dunia kwa mchezo wa basketball. Lakini basketball ambayo tumecheza ni variation ya 3 against 3, ambapo ni modernization of sports kidunia kutoka kwenye classical basketball 5 against 5. Kwa ujumla tumesafiri salama na kurejea salama, na matokeo chanya tuliyoyapata ni ya ushindi wa 4 kati ya timu shiriki 22, mataifa nguli 16 ambao wote wana qualification za kidunia. Sisi participation yetu hii ni mara ya kwanza. Mara ya mwisho jeshi lilishiriki mashindano ya majeshi ya dunia mwaka 1993, na sasa kwa mara nyingine 2022 tumeshiriki kwa mafanikio kwa kufika hatua ya nusu finali na kutwaa taji hilo la mshindi wa 4, ambapo washindi wa 5 wanatambulika kidunia, wanapata nafasi moja kwa moja kushiriki mashindano ya dunia yanayofuata. Wito wetu kwa wadau wa michezo ni juhudi tu pamoja na mazoezi. Mara nyingi maandalizi yamekuwa yakikwamisha, lakini maandalizi kama yakiwa mazuri, matokeo mazuri hupatikana. Kwa hiyo wito wetu kwa wanamichezo wenzetu, wadau wa michezo, ni kwamba ni maandalizi ya mapema kwenye timu zetu zinazotoa uwakilishi wa kitaifa, lakini mwisho wa siku ni uzalendo mbele. Tumekuja na baadhi ya vifaa ikiwemo mipira, lakini miongoni mwetu ni viongozi na hapa kuna viongozi. Tumekuja na shime ili mchezo huo ucheze Tanzania kwa ikiwa sheria zipo na vifaa vipo. Kweli kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 chini ya uongozi wake Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, ni kwamba tumefanya wakilishi huu wa kijeshi lakini wa kitaifa, na kwa kupitia serikali kutoa kipaumbele katika michezo tutaendelea kuwa juu daima.
Kwa majina naitwa Moses Jackson Zakaria, ni team captain wa timu ya wanaume ya basketball ya jeshi.
Ambao tumekwenda kushiriki mashindano ya 3 on 3 German. Awali kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutuwezesha kusafiri salama na kuweza kurudi salama. Pia niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa Amiri Jeshi wetu Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, pia kwa Amiri Jeshi wetu Mkuu, mkuu wetu wa majeshi na wanajeshi wetu wote kwa ujumla. Aidha kwa Chama cha Mpira wa Kikapu Tanzania, Chama cha Mpira wa Kikapu Dar es Salaam, nawashukuru sana na Watanzania wote kwa ujumla, tunasema asante. Kwa Watanzania ambao wafahamu basketball ni kwamba ni mchezo ambao unachezwa na watu watano, lakini safari hii tumeenda kucheza kwa mchezo ambao tunacheza watatu kati ya watatu ambao ni 3 against 3. Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji kwanza uwe na teamwork, mnahitaji muwe na speed hivyo. Ugumu kwetu ulikuwa kwanza, mwanzo tulikuwa ni hali ya hewa, lakini baada ya kucope tuliweza kufanya vizuri, japokuwa wenzetu walikuwa tofauti na sisi. Wao walikuwa na maumbile makubwa na ukizingatia wao wameshapiga hatua kidunia, sisi tuko bado sana nyuma kimichezo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni pia moja ya changamoto ambazo tumeweza kukumbana nazo. Pia aidha hata kama mipira, huku sisi tulikuwa tunatumia mipira ambayo tunaitumia ya kawaida, lakini kule tumeenda kukutana na mipira mingine na ni midogo, kwa hiyo ilikuwa ni kama size 6, lakini tumeweza kupambana na changamoto zote na kuweza kufanikiwa kufika hatua hii ya 4. Kuja ni kwa sababu tumeshazoea kwa kufundishwa huku nyumbani tukiwa tunafundishwa na coaches, lakini kule inabidi mjifundishe nyinyi wenyewe mkiwa uwanjani. Kwa hiyo kwa upande wangu kama team captain niliweza kuweka organization nzuri pamoja na wachezaji wenzangu, tuliweza kujituma kwa pamoja na ndio tumepata matokeo haya kwa ushirikiano wetu wote.
Sergeant Faraja Malaki, team captain, timu ya wanawake ya 3 on 3 ya jeshi. Yes. Changamoto ni nyingi zilikuwepo, lakini tulicope na mashindano ingawa tulitolewa hatua za awali, hatua ya robo finali hatufanikiwa kuingia nusu. Ni vitu vingi. Mipira tunayotumia huku sio inayotumika kwenye 3 on 3, hali ya hewa, sheria za mchezo, yani vitu vingi ambavyo tutakuja kushare na wenzetu ili kuendeleza huu mchezo. Inatakiwa kila club ziwe zina hizi teams za 3 on 3 kwa sababu coaches tumeenda nao wameona na sheria zipo, ukigoogle kwenye nani unapata zile sheria na kila kitu, kwa hiyo haina shida. Yes, huu mchezo ni mzuri na washauri waendelee kufuatilia na washiriki kucheza, kuna raha yake. Kwanza ni sheria za mchezo na mipira. Of course inatakiwa iagizwe mingi nje ili watu wazoe. Tumezoea mipira mikubwa, yani hata kwenye ligi tunatumia mipira sio, lakini 3 on 3 ni mipira tofauti. Yes.
Baraka Sadiki. Changamoto ilikuwa kubwa kwa sababu mashindano ni makubwa, mashindano ya dunia, kuna nchi nyingi kubwa. Tuliparticipate na wachezaji wenzangu tukafanikiwa mpaka nikawa mchezaji bora pia, na kwa jeshi langu kwa ujumla, jeshi la wananchi wa Tanzania wana mchango mkubwa sana, na chama cha basketball Dar es Salaam wana mchango mkubwa sana kwetu sisi mpaka nimefanikiwa, nimekuwa mchezaji bora. Ni watoe hofu tu watu tunaoenda kucheza nao, sawa wameendelea kimichezo, lakini ukiwa committed na kitu ambacho unakifanya au kitu ambacho unakipenda, hamna kitu ambacho kinaweza kikashindikana. Kwanza napenda mchezo ambao nacheza, na watu ambao wako nyuma yangu wananisupport 100%, na ndio maana unaona jinsi gani kila mashindano mimi nakuwa niko on top pale, haijalishi nacheza ndani wala nje, ngozi nyeupe wala ngozi nyeusi, tunapambana nao mwanzo mpaka mwisho kama hicho.
Naitwa Shendu Hamisi Mwagala, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu Dar es Salaam. Ushindi huu umetupa kututangaza. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Hassan Suluhu. Halafu vile vile nitumie fursa hii kumshukuru mkuu wa majeshi pamoja na viongozi walioambatana na timu yetu hii, akiwepo kocha vile vile. Niwapongeze sana wachezaji wetu, wametuletea sifa kubwa sana kama nchi na vile vile wametuletea sifa kubwa sana kama wana basketball na pia basketball Dar es Salaam. Ushindi huu kwa kweli sisi tumeupokea vizuri sana, si jambo dogo. Wameshiriki kwa mara ya kwanza Lakini wameibuka washindi wanne. Kwa kweli kwetu sisi ni faraja sana, wametupa sifa kubwa sana, wameutangaza sana mchezo wetu, sababu ukiangalia vimo vyao na wale ambao walikuwa wanashindana nao, kwa kweli hawa jamaa wanastahili pongezi sana. Hate walizokuwa za washindani ambao walikuwa wanashindana nao, wameshindana na Ujerumani, wamekwenda kucheza na Ufaransa. Ni teams ambazo ni nzuri Europe na zina misingi mizuri na wameendelea sana katika mchezo wetu wa basketball, lakini wameweza kuwashinda Wajerumani, wameibuka washindi wanne katika timu 23. Kwa kweli sio jambo dogo kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake, dada zetu pia tunawapongeza sana kwa hatua ambayo wamefikia. Tunaamini watakuwa ni mabalozi wazuri sana katika mchezo huu wa 3 on 3 hapa Tanzania na Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri kocha Aleluya Kavalambi ameteuliwa kuwa kwenye kamiti ya ufundi. Kwa hiyo yeye tutamtumia kama balozi na kwa ajili ya kutoa elimu kwa walimu wengine kwa ajili ya mchezo huu wa 3 on 3, kwa sababu uko tofauti na 5 on 5. Kwa hiyo tutamtumia yeye kwa ajili, kwa sababu yeye ni mzoefu pia, ni mwalimu ambaye mzoefu, amefundisha muda mrefu na alikuwa ni mchezaji pia. Kwa hiyo kwetu sisi kuwa naye kwenye mji wetu sisi tunaamini yeye atakuwa ni balozi mzuri sana katika swala la ufundi, kuweza kupata walimu wengine kama yeye kuweza kufundisha mchezo wa 3 on 3. Na mikakati ni kwamba kila vilabu vyetu ni vyema pia vikawa na hizi timu za 3 on 3, na kama ikiwezekana tufanye ligi ya 3 on 3. Tutacheza ligi yetu kubwa hii ya 5 on 5, lakini kuwa na ligi kwa ajili ya 3 on 3, kwa sababu tumeona matunda ya 3 on 3 imeweza kututangaza Tanzania.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!